Pia niupongeze sana uongozi wa benki yetu ya NBC kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mbio hizi za NBC Dodoma Marathon zinazolenga kuchangisha fedha zitakazotumika kuhudumia wanawake wenye matatizo ya saratani ya shingo ya uzazi hapa nchini. Kitendo cha kuandaa na kuendesha na kufadhili mbio hizi za NBC Marathon kwa kushirikiana na Shirikisho la Riadha Tanzania ni ishara kubwa ya upendo na kujali Watanzania wanaohitaji kuwa na afya njema kupitia benki yetu ya NBC. Kitendo cha kuandaa mbio hizi na kushirikisha wanamichezo ambao leo tumejaa kwenye uwanja huu ni kuunga mkono jitihada za benki yetu ya NBC ili kuweza kuhamasisha wanawake wa Tanzania wanaopata matatizo ya saratani ya shingo ya uzazi kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata huduma. Niwapongeze sana wakimbiaji wote mlioshiriki mbio hizi ambazo zimejumuisha washiriki zaidi ya 3,500. Hongereni sana, na kwa kweli mmeonyesha uwezo mkubwa katika mbio za umbali mbalimbali, kwani kwa kushiriki mbio hizi kila mmoja wenu leo atakuwa amechangia kuokoa maisha wa Tanzania wenzetu wenye uhitaji. Hii ndiyo maana halisi ya uzalendo. Lakini pia niendelee kuwapongeza pia wanamichezo wote kwa kitendo chenu cha kutoa fedha taslimu kuchangia kwenye mbio hizi. Natambua mbio hizi zinazoendeshwa na benki yetu ya NBC zilianza mwaka 2020 ambazo ziliweza kuchangia shilingi milioni 100, lakini mwaka 2021 ziliweza kuchangishwa milioni 200, na mwaka huu 2022 tunatarajia kupata fedha zaidi ya milioni 200 na kufanya jumla ya milioni zinazozidi milioni 500. Hongera sana NBC, hongera wanamichezo wote ambao mmechangia fedha zenu kwenye michezo hii.
Tuliamua kuelekeza nguvu zetu katika mapambano dhidi ya saratani hii ya shingo ya kizazi, kwani taarifa za kitabibu zinatueleza kuwa saratani hii ndiyo ambayo hugharimu maisha ya mamia ya wanawake kila mwaka na inaongoza kwa vifo vitokanavyo na saratani kwa wanawake. Tunaeleza pia kwamba saratani hii ikigundulika mapema na ikapatiwa matibabu sahihi inaweza kutibika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumedhamiria kukusanya kiasi cha shilingi milioni 200 na hivyo kuiwezesha taasisi ya saratani ya Ocean Road kuwafikia wanawake wengi zaidi kwa uchunguzi wa kiafya. Katika kuongeza ushindani kwenye mbio hizi, benki imetenga kiasi cha shilingi milioni 65 kama zawadi kwa washindani, huku tukiweka kiwango cha juu zaidi kwa washiriki washindi ambao ni wazawa. Mwaka huu kwa mfano, mshindi wa kwanza wa mbio ya kilomita 42 kwa wanawake na wanaume atapata kiasi cha shilingi milioni 8, na kama akiwa ni Mtanzania atapata ziada ya shilingi milioni 2. Hivyo mshindi wa mbio za kilomita 42 kwa wanawake na wanaume, kama atakuwa ni Mtanzania, atapata jumla ya shilingi milioni 10.
Daima karibu nawe.